Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu amekusudia hatua kwa hatua. Na katika somo lililopita tuliweza kujifunza jinsi tunavyoweza kujiweka wakfu kwa Mungu. Na siku ya leo tunaenda kuangalia au tunasogea hatua nyingine zaidi ya kuangalia kile kinachotokea baada ya kujiweka wakfu kwa Mungu. Na kile kinachotokea tunakipata kwenye Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 21. Nami tasoma kama ilivyoandikwa. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza tukakaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kufanyika chombo cha heshima. Tunaangalia matokeo au kile kinachotokea baada ya Mkristo kuwekwa wakfu na Mungu, lakini pia na yeye mwenyewe kujiweka wakfu kwa Mungu. Na katika mstari huu ambao tumesoma kuna mambo manne ambayo tutakwenda kuyaangalia kwenye somo hili. Jambo la kwanza, kwenye ule mstari tuliosoma, mstari wa 21, kuna kipengele cha kwanza hapo au kipengele A kinachosema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwenye mstari huo huo wa 21 kipengele B tunapata neno linalosema atakuwa chombo cha kupata heshima au atakuwa amefanyika chombo cha kuheshimiwa. Haleluya. Lakini mstari huo huo kipengele C anasema kilichosafishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kipengele cha mwisho, kipengele D kwenye mstari wa 21 anasema kimfaacho Bwana. Na kwenye kipengele hiki cha mwisho kinaungwa mkono pia na maneno ambayo yako kwenye Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa pili. Timotheo wa pili 2:2. Tunasoma hivi: na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, Hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Unaona hapo? Anasema watu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tukianza na huu mstari wa 21 kipengele cha kwanza au kipengele A, anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, inamaanisha kama ambavyo tuliona kujiweka wakfu ni swala la mtu mwenyewe kuamua, ni swala la mtu binafsi. Baada ya kuchaguliwa na Mungu na Mungu kumweka wakfu kwamba yeye ni mtu wake, lakini tuliona mwitikio wa yule ambaye amewekwa wakfu ni wa muhimu pia, kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu, hakumuumba kama mashine, amemuumba akiwa na utashi, hiari, uamuzi wa kuchagua jema na baya. Na tunaona kwenye kipengele hiki anasema kujitenga na hao, yaani ni lazima huyo mtu ili aweze kufanyika chombo cha heshima ni lazima awe na uamuzi wa kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo na sio mwamini tu au mfuasi au mwanachama. Kuna vitu viwili hapa vya kuangalia. Kuna kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu, lakini pia kuna kuwa tu mwamini wa Yesu. Ulimwengu tulio nao, takwimu zinaonyesha Wakristo waliopo duniani ni bilioni kadhaa wanaoitwa Wakristo, yaani ambao wana imani ya Ukristo, wanaosema kwamba wao ni wafuasi wa nani? Wa Kristo. Au kiserikali tungesema ni wanachama wa Kristo. Lakini unapowatazama au wafuasi au waamini, unagundua kitu kimoja: hawana sifa ya kuwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu kuwa mwanafunzi ni kupokea yale mafundisho ya mwalimu na kuhitimu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kosa ambalo limefanyika, na tutakwambia huko mbele kadri tunavyoendelea na somo hili, kosa ambalo limefanyika mpaka sasa ni kwamba, na matatizo mengi ambayo yapo kwenye makanisa sasa hivi au kwa watu ambao wanasema ni Wakristo, matatizo hayo yanatokana na badala ya watu kufanyika chombo cha heshima, badala ya watu kufanyika wanafunzi wa Yesu, wamekuwa tu ni waamini kama wanachama wa vyama vingine.
Kama tu vyama vya siasa. Mungu atusaidie sana. Lakini hilo sio kusudi la nani? La Mungu au kusudi la Yesu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwamini tu na mwanafunzi wa Yesu Kristo au aliyefanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo alitumia miaka 3.5 kuwatengeneza wanafunzi wake, na wakafanyika vyombo vyenye heshima, wakapokea kijiti ambacho Yesu aliwaachia na wakahubiri Injili, na hiyo Injili imeweza kutufikia hata sisi wa mataifa, na hiyo Injili imeweza kuwa na athari na matokeo katika ulimwengu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hiki ninachokisema nina mfano wa kibiblia au na uthibitisho wa kibiblia au wa kimaandiko. Sote tunamfahamu Sauli wa Tarso. Kisoma kwenye ile Matendo sura ya 9 unapata habari za kuongoka kwa Sauli wa Tarso. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaona huyu Sauli wa Tarso, yeye naye alikuwa ni mwamini tu. Alikuwa anamwamini Mungu na alikuwa anaamini Torati. Sawa? Alikuwa ni mwanachama, lakini alikuwa hajafanyika mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa hajafanyika chombo cha heshima. Alifanyika chombo cha heshima baada tu ya kukutana na Yesu katika njia ya Dameski na kuwekwa wakfu na Yesu, na yeye mwenyewe alipofanya uamuzi wa kujiweka wakfu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sauli wa Tarso alikuwa na imani. Alikuwa ni mfuasi wa Musa kwa sababu aliamini Torati ya Musa pamoja na Mafarisayo, na mwalimu wake alikuwa Gamalieli. Alikuwa amefundishwa kuhusiana na yote yaliyohusu Torati. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na tunaona jitihada zake katika kuitetea imani yake kabla ya kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Ile Matendo sura ya 9 mstari ule wa 4, maandiko yanasema alipokutana na Yesu akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kwa hiyo kabla ya kufanyika mwanafunzi wa Yesu alikuwa anamuudhi Mungu. Alikuwa ni mtu wa dini, na anasema yeye alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Lakini yeye anakutana na Yesu, Yesu anamwambia, mbona waniudhi?
Yoyote yale ya kuwa tu mwanachama, ya kusema tu kwamba na mimi ni Mkristo, kabla ya kufanyika kuwa mwanafunzi, ni maisha yanayomuudhi Mungu, ni maisha yanayomtesa Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka uone maisha ya ufuasi, tukua tu mfuasi kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Sauli wa Tarso. Na yeye yale yote alikuwa anayafanya, alikuwa anajua anafanya vizuri kwa Mungu, zile jitihada zake alizokuwa anazifanya, kwa sababu alikuwa anashika Torati inavyotaka. Alikuwa anajua kwamba anampendeza Mungu. Lakini hapa anakutana na Yesu. Yesu anamwambia unaniudhi. Mbona unaniudhi? Unaniudhi kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi maisha ya kuwa tumwamini, lakini hujafikia hatua ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kazi inakuwa ngumu ya Injili kwa sababu watu hawajawa na hatua ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, japo walikuwa wachache, lakini kwa sababu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, maandiko yanasema ulimwengu ulitikiswa, ulimwengu ulipinduliwa, mpaka watu wakakiri kwamba hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Tunashindwaje kuupindua ulimwengu sasa? Au watu ambao tunasema ni Wakristo wakati huu, tunashindwaje kuupindua ulimwengu? Tatizo ni moja tu, hatujawa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Wengi wetu hatujawa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tunapata somo hili, ili tuweze kuwa wanafunzi wa Yesu ni lazima kuna hatua za kuchukua ili tuweze kufanyika wanafunzi wa Yesu. Na tunapofanyika wanafunzi wa Yesu wa kweli, tunakuwa ni vyombo vyenye heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15:9. Wakorintho wa kwanza 15:9. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la nani? La Mungu. Mtume Paulo huyo anaona maisha yake ya kabla ajawa mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Anakiri kama Yesu alivyomwambia kwamba mbona unaniudhi? Anasema kweli nilipata tu neema, lakini sikufanya vile nilivyotakiwa kufanya. Na kupitia ujumbe huu Mungu anatoa neema nyingine kwa mtu awaye yote anayesikia ujumbe huu. Neema ambayo ilikuwa juu ya Mtume Paulo iko pia siku ya leo. Ndio maana Mungu anatufundisha somo hili. Wagalatia 1:11 tunasoma hivi: Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulishe ya kuwa Sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengine walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Kwa hiyo unaona anachokisema Mtume Paulo, kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, yeye alikuwa anajitahidi kuyashika mapokeo tu ya baba zake. Na watu wengi wanashindwa kuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo kwa sababu ya mapokeo. Wanashika mapokeo. Neno la Mungu linaposema hivi, wao wanaendelea na mapokeo yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona maisha ya Sauli wa Tarso yalibadilika baada ya kubatizwa kwa moto. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtume Paulo kama alivyotangulia kusema hapo kwanza, alikuwa ni mwamini au mwanachama. Alikuwa anaamini habari za Mungu. Lakini kuamini peke yake hakutoshi. Ukisoma kwenye hii Matendo 9 mstari ule wa 17 na wa 18 tunasoma hivi: Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, hatua ya kwanza ya maelekezo ambayo Sauli wa Tarso alipatiwa na pia Yesu Kristo alimpatia Anania maelekezo kwa ajili ya Sauli. Tunaona Anania alipokutana na Sauli wa Tarso akaweza kumwekea mikono, na maandiko yanasema lengo la kuweka ile mikono ilikuwa ajazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuamini peke yake kusingeweza kumsaidia Mtume Paulo, kusingeweza kubadilisha maisha yake. Lakini tunaona maisha yake yalianza kubadilika baada tu ya kubatizwa kwa moto. Unajua kuna ubatizo wa ndani na kuna ubatizo wa nje. Ubatizo wa ndani ni ubatizo wa moto. Ubatizo wa nje ni ubatizo wa maji. Kwenye ile Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa watu wengine wameelewa Kwa tafsiri moja tu ya kimwili, tafsiri moja ya nje. Wameelewa tu ubatizo wa nini? Wa maji. Na ndio maana watu wanaenda mpaka Yordani wanabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, lakini kwa sababu hawajabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto, hakuna kinachobadilika katika maisha yao. Wanakuwa kitu kama wameenda kutalii kule Jordan, kama watalii wengine wanavyokuja huku kutazama mlima Kilimanjaro. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ubatizo wa nje haumletei mtu mabadiliko, bali ni utii, kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sehemu ya utii wa neno la Mungu. Hata Yesu Kristo alitii, akasema hamna budi kutimiza haki yote, akabatizwa na Yohana. Lakini ubatizo wa nje ni tangazo au ishara ya nje inayoonyesha kile kilichotokea ndani. Warumi 10 mstari ule wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kile ambacho aliamini Mtume Paulo alipokutana na Yesu, kile alichokiamini, Bwana asifiwe sana, na akakikiri alipoingia mjini, akakikiri kwa Anania pamoja na wanafunzi wengine kwamba mimi nimeamini. Ukiendelea hapo utaelewa ninachokisema hapa kwenye hii mistari, kwenye hii Matendo 9, kwenye ile mistari ambayo sijasoma. Anasema ule mstari wa 18 anasema, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Unaona? Unaona hapo ubatizo wa aina zote mbili unatajwa hapo. Sawa? Ile mistari iliyotangulia inaonyesha ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Lile badiliko la ndani lilipotokea, ndipo mstari unaofuata unaonyesha pia hata macho yakafanya nini? Yakafunguliwa, yakaanguka yale magamba. Kwa sababu kuna kitu cha tofauti kimetokea ndani. Anasema akasimama akabatizwa. Akabatizwa sasa ubatizo wa nini? Wa maji, kama ishara ya nje kuonyesha kile ambacho kimetokea nini? Ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 19 anasema akala chakula na kupata nguvu, akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona wito wa Yesu kwa Sauli wa Tarso pamoja na wale thenashara waliomtangulia ni kuwafanya wanafunzi wake kweli kweli. Maandiko tuliyoyasoma kuhusiana na ushuhuda wa Sauli wa Tarso vile alivyokuwa kabla, anasema yeye aliye mdogo, yaani yeye alikuwa mtume wa mwisho katika wale mitume 12 wa Bwana. Anasema alipata neema. Kwa hiyo Yesu alipowaita wale thenashara, lakini tunaona pia akimuita Sauli wa Tarso, lengo lake hasa ni kuwafanya wawe wanafunzi wake kweli kweli. Sawa? Sio tu wanachama, sio tu wafuasi wake.
Lakini lengo lake ni kuwafanya wawe wanafunzi wake kweli kweli. Kwenye ile Yohana 8:31-32 anasema, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mstari ule wa 6 na ule wa 19b. Mstari ule wa 6 anasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Ni maelekezo ya nani? Ya Yesu, baada ya kumwambia Sauli kwamba anamuudhi, kuendelea tu kubaki kuwa mwanafunzi, kuwa mwamini, hajaweza kuwa mwanafunzi wa kweli, anampa maelekezo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mstari ule wa 19b tunasoma hivi. Mstari wa 19b. Takuwa nimekosea. Haleluya. Niko sawa. Mstari wa 19b anasema, akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Kumbuka huko mwanzo ameambiwa aingie mjini, ataelekezwa, atapewa maelekezo yampasayo kufanya. Na unaona akatii. Akatii maelekezo aliyopewa na Anania. Lakini maandiko yanasema akawa huko siku kadha wa kadha akiwa pamoja na wanafunzi. Sasa unafikiri alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafundishwa. Na Yesu tunaona hakuna mtumishi yoyote aliyeitwa au mwanafunzi, kwa sababu watumishi ni wanafunzi wa kweli wa Yesu. Hata lile agizo kuu walipewa wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa kweli wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yesu hakuwatuma wanafunzi wake bila kwanza kuwapatia mafunzo. Tuko pamoja? Haleluya. Ili uweze kufanya kitu chochote kwa ufanisi, ni lazima uwe unaelewa cha kufanya. Uwe unaelewa vizuri cha kufanya ili uweze kuwa na ufanisi. Ni lazima uwe unaelewa cha kufanya, kwamba hapa natakiwa nifanye 1, 2, 3. Na ndio maana siku hizi katika ulimwengu ambao umeendelea, kila kitu ni taaluma. Kila kitu ni lazima usomee. Ule wakati wa kufanya tu vitu kwa mazoea haupo tena. Sasa hivi kuna kozi hata za kupamba ukumbi, kupamba madhabahu. Kuna watu wanasoma, wanalipa hela wanasoma. Yesu asingekuwa mjinga kiasi hicho awatume wanafunzi wake bila kuwafundisha. Na tunaona hapa Yesu anamwambia Sauli wa Tarso kwamba yeye, na anamwambia pia Anania kwamba yeye ni chombo kiteule, chombo ambacho Mungu anahitaji Kukitumia kwa kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Na unaona kazi iliyofanywa na Mtume Paulo katika historia ya kanisa, hakuna mtume ambaye amefanya kazi kubwa kama Mtume Paulo. Lakini kwa sababu alitengenezwa, alifundishwa, akaiva, akaelewa ni kitu gani kinahitajika, na alipotoka tunaona athari ambazo ziliweza kutokea. Na aliweza kuhitimu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kuhitimu kuwa mwanafunzi ni katika maeneo mawili. Jina la Bwana libarikiwe. Au huo ufanisi ni katika maeneo mawili. Eneo moja ni kuishi maisha ya Kristo. Kuishi maisha ya Kristo, maisha ya utakatifu. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anasema, yeye anayesema anamfuata Yesu imempasa kuenenda mwenyewe kama yeye Kristo alivyoenenda. Wanafunzi wa Yesu. Hilo ndio kusudi la pili. Takriban miaka 2000 sasa tangu Yesu Kristo alipoanza huduma. Swali, je, lengo la Yesu Kristo katika maeneo hayo limefikiwa? Karibu miaka 2000 Yesu Kristo alipokuja hapa duniani na kuanza huduma, na akaacha hiyo huduma mikononi mwa nani? Mwa wale mitume. Miaka mingi sana imepita. Sasa je, lengo la Yesu Kristo katika maeneo hayo mawili limefikiwa? Yaani eneo la kwanza la kuwafanya watu wawe wanafunzi wake, na wanafunzi wake tunawatambua nini? Kulingana na mienendo yao. Sawa? Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza kulingana na nini? Na mienendo yao, yaani yale maisha ya utakatifu. Kuwa na tunda la Roho lile ambalo limeandikwa kwenye Wagalatia 5:22-23. Lakini jambo la pili, kwa sababu wao wamefanyika wanafunzi, na wao wafanye wanafunzi, wafanye wengine kuwa wanafunzi. Ndiyo malengo ya Yesu. Tunapoangalia na kama hili lengo limefikiwa, ni kwa kiwango kile ambacho Mungu anakikusudia. Maswali mawili haya. Neno la Mungu linasema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo Mungu anatarajia katika siku hizi za mwisho kile kilichofanywa na mitume na kikaandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu alitarajia makubwa zaidi kwa wanafunzi wake wa nyakati hizi. Lakini unapoangalia kanisa la siku za mwisho au wanafunzi wa siku za mwisho au Wakristo wa siku za mwisho, unaona hawawajibiki kabisa hata kwenye ili agizo kuu, kutimiza ili agizo kuu. Wako wanaowajibika wachache ambao tunaona kwamba hili lengo limetimizwa kwa asilimia ndogo sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Waamini au wafuasi wa Kristo wengi, nimekwambia wale wafuasi na waamini ni wale ambao hawajafikia ngazi ya kuitwa wanafunzi wa Yesu. Hawaishi maisha ya Ukristo. Hawaishi maisha ya Kristo. Lakini pia uchache wa waamini au wafuasi waliofanyika Chombo au vyombo vyenye heshima au waliotengenezwa kuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona wachache sana, na kutokana na huo uchache unasababisha sasa Ukristo usiokusudiwa na Yesu Kristo uwepo sasa. Tuko pamoja? Unajua sasa hivi kumetokea Ukristo ambao haukuwepo wakati wa Yesu. Ukristo ambao Yesu hakukusudia. Ni kama lile neno la unabii la Yesu alilosema kwamba mpanzi, mkulima alienda akapanda mbegu njema shambani mwake, lakini watu walipolala usingizi, adui akaja na yeye akamwaga magugu, akamwaga mbegu mbaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndicho kilichotokea. Na Yesu alipoulizwa kuhusiana na siku za mwisho, alikwisha kutabiri au kutoa unabii wa siku za mwisho. Kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24 mstari ule wa 5 tunasoma hivi: 24:5, kwa sababu wengi